Kwa ni mchezo wa namna gani dhidi ya wapinzani wako Singida ambao pia wameonekana mara nyingi wakija kwako na waadhibu?
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini kipindi cha kwanza tukucheza vizuri sana ambavyo inapohitajika, lakini kipindi cha pili watu wamecheza vizuri na tumepata magoli mengi. Angalau kipindi cha kwanza tulipata goli moja, hawakucheza vibaya sana, lakini sio kama matarajio ya kwetu. Kuna wachezaji ambao maingizo mapya, kwa hiyo tunawajaribu kuwaingiza ili tuone kama wana fit, lakini kipindi cha pili tuliwaingiza wale ambao wamezoeana, lakini wamecheza vizuri na tumepata magoli ya mengi zaidi ambao ni matano.
Timu ilionekana kuwa bora sana pembeni mwa kiwanja, lakini pia kwenye eneo la katikati ilionekana kustruggle kwa namna moja kupoka mipira kipindi cha pili. Changamoto ilikuwa wapi?
Changamoto mwanzoni walikuwepo ndo kama nilivyokuambia, wachezaji ambao wameingizwa mapya ambao walikuwa wanacheza walikuwa katika matukio hawafiki ipasavyo. Kwa hiyo tumeingiza wale wachezaji ambao wako muda mrefu kwenye timu, kwa hiyo walikuwa wanafika maeneo ipasavyo, na maana kama mpira ulikuwa uzidi hata sekunde 8 watu wameshachukua mpira, tunao sisi na tumeipata. Ningepata hata magoli 7 au 8 kipindi cha pili wachezaji wangekuwa wametulia, lakini namshukuru Mungu kwa magoli 5. Magoli 5 ni mengi sana, kwa hiyo wamecheza vizuri vijana.
Inaweza ikawa ni unatuma salamu kwenye mchezo ambao unafuata.
Hapana, kwa sababu kila game ina plan yake ambayo tunacheza na KMC. KMC nadhani ni timu bora na ni timu nzuri, hata ukiangalia katika msimamo wa kwao na mechi ambazo wamecheza, wamefungwa ugenini moja na wametoa sare, lakini nyumbani pia walishinda na wametoa sare. Kwa hiyo ni timu nzuri, sisi tutaangalia na tutajua namna ya kucheza na KMC, inaweza ikawa tofauti na hivi, ili mradi tupate matokeo.
Hivi karibuni hatua kubwa ambayo umefika ni kucheza fainali.
Naam.
Malengo yenu msimu huu sasa kwa hichi ambacho tumekiona leo?
Lengo kubwa ni kufika final. Tuna timu nzuri, vijana wazuri na asilimia kubwa ni vijana wa Dodoma. Kwa hiyo tunajisifia na mazao ya kwetu pia. Kwa hiyo sisi lengo letu kubwa ni kufika fainali na kuchukua kombe. Lolote linaweza likatokea hapo mbeleni, lakini sisi lengo letu kubwa ni kuingia fainali.
Saido, mchezaji kinda, mchezaji ambaye unamlea mwenyewe na umekuwa ukimnyima game time, lakini nimeona miongoni mwa mchezo ambaye amecheza muda mrefu leo amemaliza dakika zote 90. Amekomaa kwa ajili ya mashindano.
Saido ameshakomaa sasa hivi katika mashindano, wengi wako si Saido peke yake. Saido anacheza vizuri, lakini Saido anaweza kama anacheza vizuri baadhi ya wachezaji wa kuna Joshua Jafet pamoja na kina Stefano Gese, Yusufu Mlipu ambao wamezoeana na wako kwa muda mrefu sasa hivi, na pia ndo age ya kwao ya kucheza. Kwa hiyo sisi tunaendeleza kuwatengeneza ili wawe wazuri zaidi, ili watupe matunda makubwa zaidi.
Kasanga ni mchezaji ambaye ulishamtoa kwenye timu kubwa, anakuja huku kama sehemu pia ya majukumu yake. Kuna faida kubwa ambayo unaipata kiufundi kumtumia mchezaji ambaye yuko pia kwenye timu ya ligi kuu senior na anapata nafasi.
Ya, ni kweli, na si Kasanga peke yake, pia na Rayson, pia na Destilius Katunzi pia wanaongeza kitu ambacho pia hata ndani ya uwanja unaona wanatimiza yale majukumu ipasavyo. Kwa hiyo sisi tunajivunia, lakini lengo kubwa sisi kuwapa nafasi wale wengine ambao hawajapata nafasi. Na baada ya muda najua wataenda kutumikia katika timu kubwa, kwa hiyo watatoshea nafasi wale ambao wanapata nafasi, watapata nafasi ambao vijana wadogo ambao wana uwezo mkubwa.